Tumefika mahali ambapo tunadhani ukitushirikisha na NACOPHA na viongozi wa dini tunaweza tukapiga hatua zaidi. Kwa hiyo ndio maana tumeweza kukutana hapa leo. Kwa hiyo moja ya mambo makubwa kabisa yanayotukwaza kama nilivyosema ni unyanyapaa kwa wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Ile unyanyapaa tunaamini kabisa, hata sisi tukisema ndio ujumbe unafika, lakini haufiki vizuri. Ninyi wenzetu ni wataalamu katika kufikisha ujumbe. Hebu tunawaomba mlibebe, mnapopata nafasi, nalo leo ni moja ya ajenda zenu, mlizungumzie, maana huu ni ubaguzi katika jamii yetu. Tumepigana na ubaguzi wa rangi, tumepigana na ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa kijinsia, lakini kuna ubaguzi mwingine umejificha hapa ambao ni unyanyapaa dhidi ya wenzetu ambao wanaishi na virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo tunawaombeni sana eneo hili tulifanyie kazi. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika ukubwa wake wa lile neno serikali, maana serikali siku zote huwa ni moja tu, hakuna serikali tatu au nne. Serikali ni moja. Tukisema serikali ni moja, maana yake na bunge na mahakama, serikali ni moja. Kwa hiyo katika umoja wake tunawaombeni sana viongozi wa dini, kwa vile mna nafasi kubwa ya kuweza kuvunja ukimya huu, maana ubaguzi mwingine tunaongea wala watu hawasemi, ni wa kimya kimya tu, ni wa kimya kimya tu, kwamba mtu anaingia kwenye basi anakuta kuna kiti amekaa mtu ambaye yeye anahisi au anafahamu kwamba ni mwathirika, basi kiti kile aende kukaa, au kama alikuwa amekaa akaja, basi yeye anahama au anashuka kabisa hilo basi akapanda lingine, na mifano mingine mingi. Ninyi wenzetu mna uwezo mkubwa, maaskofu, mashehe, wachungaji na wengine wote kwa vyeo vyetu, mna uwezo. Tusisahau maneno ya mwenyekiti wa NACOPHA kwamba tuishi kwa kujiamini, sio kwa matumaini. Shida ni unyanyapaa. Lakini pia ametuasa mwenyekiti, na mimi nimemsikiza kwa makini sana, amesema tulikatae neno waathirika, si zuri, lina negativity. Na hasa kwenu waandishi wa habari, na nyinyi mpo hapa, tumeshauriwa tulikatae neno waathirika, baadaye tutumie neno wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Asanteni sana kwa kunisikiliza, karibuni sana, mbarikiwe na Bwana.
Nikiwa mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, mimi nilikuwa ni miongoni mwa wake wa marais barani Afrika, Organization of Africa First Lady Against HIV and AIDS. Niliporudi tu mwaka 2006 nikazindua taasisi inayoitwa Wanawake na Maendeleo. Lengo la taasisi ile ni kuwasaidia, lakini kipaumbele kikiwa ni wakati wote tulikuwa tunaita kupambana na maambukizi mapya ya UKIMWI. Na ndio maana nikawa na kauli mbiu inayosema mtoto wa mwenzio ni wako. Sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tuko kwenye kamati ya masuala ya UKIMWI, TB na madawa ya kulevya, tutapokea, hatimaye tutapeleka serikalini ili waweze kutungia sheria kuhusu swala zima la unyanyapaa. Hatimaye sheria nzuri itatoka kwa kusaidiana na Mheshimiwa kiongozi wetu shupavu na mahiri, Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugai. Anawapenda sana Watanzania, anataka siku moja aone kwamba atakapokuwa amestaafu aone kwamba lile jambo nililolisimamia matokeo yake kwa nchi yetu ndiyo haya. Mheshimiwa, utakuwa umeweka alama kubwa sana. Ninakupongeza kwa hili.
Tupo pamoja kwa kila hali kuhakikisha kwamba tunakusaidia kufanya hili. Kama nilivyosema, unyanyapaa kuanzia sasa hivi tutoe. Mimi na shule mbili, namalizia hapo, na shule mbili, shule ya Wama na Kayama na shule ya Wama Sharaf. Shule hizi zote mbili zinachukua watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu, na bahati nzuri zinafanya vizuri sana, zinafanya vizuri sana. Watu wale ni yatima na wanaotoka katika mazingira magumu, wengine wameshamaliza vyuo vikuu, wengine sasa hivi wako vyuo vikuu, wengine sasa hivi wako form 5, na wengi wanakwenda kwenye shule ya Wama na Kayama, pale kuna 5 na 6. Wakienda huko wakimaliza, wanasema watoto wa Mama Salma, eh? Watoto wa Mama Salma. Nachotaka kuwaambia Watanzania na wote wanaowapokea wale watoto kutoka kwenye shule ya Wama Sharafu na Wama na wasiwanyanyapae, kwa sababu wanasema watoto hawa wa Mama Salma wana ukimwi. Kwa hiyo naomba ili watambue wale watoto ni kama watoto wengine, hawana maambukizi ya ukimwi, na hata kama wanayo maambukizi ya ukimwi wana haki ya kulindwa, kutetewa na kutambuliwa utu wao. Asante sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tukitizama hiyo slide ambayo inaonekana hapo, kuna hilo neno linasema hebu tuyajenge. Kwangu mimi nilitamani sana nisione kama nawasilisha, ila ni wito kwangu nyinyi viongozi pamoja kwa nafasi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Spika, tuongee na kujadiliana, tuweke nafasi kwa maana ya kuyajenga ambayo tunatamani hiyo ni fursa ya kujadiliana na kuongea kwamba sasa kitaifa tunayo changamoto ya kuyafikia hayo malengo 95 95 kama alivyotaja mkurugenzi wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, kwa sababu yeye ndiye anaongoza mwitikio wa ukimwi hapa Tanzania. Na tujaribu kujadiliana pamoja na viongozi wa dini tuone tunafikia wapi. Tunaita ni changamoto kwa sababu tunakotaka kuelekea tunaona tunavyo vikwazo, tunaona tunazo changamoto kuzifikia hizo 90 90 93. Kwa kuwa mkurugenzi wa kudhibiti ukimwi hapa alishasema, na sita kusema kwamba kanifilisi baadhi ya maneno, lakini naomba niaweke kwa msisitizo kwamba katika haya yote changamoto kubwa tulizonazo, kwanza ni ukosefu wa maarifa ya kutosha na dhana potofu miongoni mwa jamii juu ya VVU na kuishi na VVU, na hasa hili ndilo chimbuko kubwa sana la unyanyapaa tunaoongelea. Moja, tunahitaji kujenga uelewa zaidi kwa viongozi wa dini na viongozi na taasisi za dini. Jambo hili liwe lenu, mlibebe. Pili, tunatamani sana kwamba kipaumbele kingine ni kuimarisha mashirikiano kati ya taasisi mbalimbali za dini katika shughuli za mwitikio wa ukimwi. Sisi tukiwa kama baraza ni wadau muhimu katika hili, na labda pengine baraza maanake ni sisi wale tunaoishi na virusi vya ukimwi hapa Tanzania. Pia kipaumbele kingine kuzijengea uwezo taasisi za dini katika masuala mbalimbali ya VVU na ukimwi, kwa sababu tunatamani sana tuwe tunaweza kupata fursa ya kutoa sayansi kama ambavyo mkurugenzi hapa ameweza kutoa, tuweze kuwa tunapata taarifa zinazoweza kutuongoza na kutoa taarifa sahihi na ujumbe sahihi kwa waumini wetu. Na kidogo tukitizama hii framework iko detail kidogo, lakini ilikuwa inajaribu kuonyesha huu mpango au utaratibu. Tungependa tuwashirikishe viongozi wa dini, taasisi za kidini, viongozi wa ngazi za mikoa, wilaya na jumuiya, kwa maana makanisa, shule, vyuo na vituo na jumuiya zetu ambazo tunazo kule kwenye jamii, vyombo mbalimbali vinavyomilikiwa na taasisi za dini ikiwepo redio, machapisho, televisheni na hata vyombo vingine ambavyo vipo ambavyo tunavitumia katika kuhakikisha kwamba ujumbe na mwitikio huu unaweza kuwafikia waumini wetu kwa ngazi za jamii. Sitaweza kwenda mpaka chini, lakini kwa sababu leo tupo kwenye kikao kikubwa cha kitaifa, natamani sana viongozi wa dini Niwaombe kwamba kwanza, kwa kuwa mmekubali wito wa Mheshimiwa Spika na kuwepo hapa leo, tafadhali tafadhali jengeni hoja ya pamoja, tushirikiane pamoja, tuipeleke kwa serikali kuhakikisha kwamba tunaonyesha kuwa tuko committed kuweza kushiriki na serikali katika kuhakikisha kwamba watu wengi wanaenda kupima, watu wengi watadumu kwenye dawa na watu wengi wataweza kuhakikishiwa kwamba virusi vyao vimefubazwa. Lakini jambo kubwa tuhakikishe kwamba tunaondoa unyanyapaa.
Mwaka 2016-17 kuna jambo moja la ajabu kidogo lilijitokeza. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri sana wa takwimu hizi, wakati mwaka 2017 mwezi Disemba, wakati Mheshimiwa Makamu wa Rais akizindua matokeo ya awali, ilionekana katika ile sasa hivi tunasema 95, lakini 90 ya kwanza, yani watu wanaoishi, wanaopima, wanaotambua hali zao, ilionekana kwamba Tanzania tuko kwenye asilimia 52. Lakini miezi kadhaa baadaye, baada ya kufanya analysis ya kutosha, tukakuta ni asilimia 61, ni kama ongezeko la asilimia 10. Hii ilikotokana na nini, Mheshimiwa Spika? Kilichokuja kuonekana, kuna watu walisema uongo. Niseme tu kwamba walisema uongo. Mtu ameulizwa kwenye dodoso kwamba vipi wewe unajitambua kwamba unaishi na virusi vya ukimwi au la? Akasema siishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo dodoso lina rekodi kwamba huyu hatambui hali yake. Lakini baadaye tulichukua sample kupima. Baada ya kupima sample, ikaonekana asilimia 10 ya wale waliosema hapana, kumbe walikuwa na virusi vya ukimwi na wanatumia dawa. Kwa hiyo maana yake wakati wa kuinterview, wakati wa dodoso, asilimia 10 walidanganya. Na hii ni moja ya kitu ambacho ilikuwa ni puzzle kwetu kama waratibu wa ukimwi na VVU hapa nchini. Na moja ya kitu ambacho kilikuwa ni obvious ni kwamba watu waliogopa kusema hali zao, na kwa sababu ya haya ambayo tunazungumza ni pamoja na unyanyapaa. Sasa Mheshimiwa Spika, tunashukuru kwa ajili ya hafla hii na huu mkutano. Naamini kabisa kwamba tutakapotoa mada yetu pia na wengine watakaotoa mada, tutakuwa na fursa ya kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukasaidiana wote kama Watanzania. Lakini tosha tu kusema kwamba moja ya kitu ambacho kinanifariji sana leo, tuko na viongozi wa juu wote wa taasisi za dini, lakini pia tuko na kiongozi mkuu wa mhimili wa bunge, lakini pia tuko na viongozi kadhaa wa serikali ambao ni pamoja na sisi ambao tuko katika tume ya kudhibiti ukimwi iliyo chini ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo hii ni mkutano wa kipekee ambao kwangu nauona ni fursa nzuri ya kuendelea kuyazungumza masuala haya kwa wazi na mwisho wa siku tupate hatua ambazo ni stahiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Spika, naomba niishie hapo, lakini sisi kama TACAIDS tunaendelea kusema kwamba tuko tayari kushirikiana na taasisi zote zinazoshughulika na masuala haya katika nchi yetu ya Tanzania kuhakikisha kwamba mwisho wa siku Tanzania bila ukimwi itawezekana. Asante sana.
Quran, Injil, Taurati na Zaburi. Humo kuna maelezo mengi ya kuwapa faraja watu waliopata majaribu kwa kuyakusudia au waliopata majaribu kwa bahati mbaya. Wote wanastahiki kufarijiwa. Tutakwenda kutumia misamiati hiyo yetu ya kidini. Ninaamini kazi hii iliyokuwa na gharama kubwa namna hii haitakuwa imefanyika bila faida. Kuna ambaye yuko salama na yuko ambaye yuko kwenye majaribu. Fahmadullaha ala alafiya, muhimidini Mwenyezi Mungu na mumshukuru kwa kuwapeni salama nyinyi mlio salama, na mumuombe Mwenyezi Mungu awaondolee ibtila wale ambao wamo katika majaribu.
Pia kuna swala la siri za wagonjwa. Wapo watendaji wengine ambao ni wepesi kutoa siri za wagonjwa, Na kosa moja linawafukuza wengi katika kupokea huduma. Vizuri wanaosimamia maadili hayo wasimamie pia hilo. Na mwisho, Mheshimiwa Spika, ningependa kusema bima ya afya ni kati ya vichocheo vya upimaji wa hiari, kwa sababu mtu anaona anaweza kutumia bima yangu nikapima afya yangu kwa ujumla. Kwa hivyo matatizo yanayojitokeza kwenye swala la bima ya afya yatazamwe, na tukumbuke kwamba kupima ni tabia, na hivyo tuijenge hii tabia, ijengwe, isitokee tu kwa kuwa mtu sasa anaumwaumwa apime. Tujenge. Na kwa hali hiyo, mifano mizuri iliyotolewa, Mama Salma Kikwete jana alitueleza juu ya mfano aliotoa Mheshimiwa Rais Kikwete na mama walipojitokeza kupima afya na ilisababisha ongezeko. Tukubali tu kwamba mkutano huu ulikuwa unamaanisha hivyo pia kwamba sisi viongozi tuwe mstari wa mbele pia kuonyesha mfano. Kwa hiyo tulipokee hili tukiwa tumesaidiwa na elimu na mazingira ambayo ni wezeshi. Asanteni kwa nafasi hii.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.